Na ndio maana serikali hii inabana matumizi makubwa. Serikali hii inawabana wale watu ambao walikuwa mafisadi wakubwa. Serikali hii inataka rasilimali zote zitumike kwa wananchi. Ndio maana inaleta huduma zote kwa kila mtu, haki sawa. Tukienda sasa kwenye TAMISEMI. TAMISEMI ndio kuna hayo maboresho ya shule za msingi, lakini kuna jambo muhimu ambalo linafanyika pale. Mikopo kwa kina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Pale Ilula tumeona vikundi vya walemavu, walikuja kabisa walemavu wenyewe, kina mama na vijana ambao wamepatiwa mikopo. Kwa hiyo hiyo sera inatekelezeka. Kwa hiyo kama mwananchi ana kikundi hajapatiwa, anatakiwa sasa amuone kiongozi wake husika. Ni lazima kina mama wakopesheke bila riba. Hii mikopo bila riba. Lakini kuna mfuko wa Rais katika halmashauri zetu. Kilolo ni wanufaika, Iringa Manispaa ni wanufaika kwenye mfuko wa Rais. Kina mama oye! Ilula au tuseme Kilolo walikuwa waathirika wakubwa wa maji. Mheshimiwa Rais alipokuja kuomba kura mara ya kwanza, aliwaahidi kwamba Ilula mkinichagua mkampa na mbunge wa CCM, nitahakikisha maji yanakuwa ni historia katika Ilula hii. Na mmesikia wenyewe katibu wetu, mmemsikia wenyewe diwani wetu wa viti maalumu amezungumzia mradi mkubwa mno ambao unaenda kunufaisha Nyalumbu, Ilula na maeneo mengine. Maji yalikuwa yanasababisha mpaka ndoa zinavunjika, uongo? Kwa sababu saa 9 ya usiku unaenda kupata maji, saa 10 ya usiku time ambazo baba anataka na wewe angalau unaenda kwenye maji, ndoa hiyo itapona kweli? Kwa hiyo Magufuli tunamshukuru kwa kuponya ndoa zetu kina mama. Uongo jamani, tuseme ukweli.